Hali iliyowakumba wafanyabiashara kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa 2007 inachukuliwa kuwa dhihirisho tosha kuwa kuna haja ya bima inayomkinga mwekezaji dhidi ya shida zinazotokana na matukio ya kisiasa.
If you insure your property against fire and earthquake, it's not enough. You got to go further to insure it against political risks. And this is what we are basically trying to say.
For instance, in South Africa, during the apartheid regime, there were so many riots every other day. So the South African government came up with a compulsory insurance for political risks because they felt that some people were exposed.
Vile vile bima hii inatarajiwa kuwa itawavutia wawekezaji wa kigeni, haswa ikizingatiwa kuwa wengi huwa wanatiwa kiwewe na misukasuko ya kisiasa inayokumba bara la Afrika mara kwa mara.
Motor insurance, for instance, is made compulsory by the government because if it was left without, if it wasn't compulsory, you would find that most third parties who are normally affected by maybe have an accident, would not have compensation.
Kinachosalia sasa ni kuweza kuuza bima hiyo kwa umma na hivyo kuiwezesha kufaulu na kunufaisha kampuni kifedha na wateja kwa kuwapa imani wanapowekeza. Peter Kaba, KTN, Biashara Leo.